Members of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints go to temples to participate in sacred ceremonies called ordinances.
Wanachama wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho huenda hekaluni kushiriki katika sherehe takatifu zinazoitwa ibada. Moja ya ibada hizo inaitwa endowment. Neno la endowment inamaanisha kipawa. Katika muktadha huu, baraka kama maarifa kuwa ahadi juu ya thamani Mungu, maelekezo wazi zaidi, kutumikia wengine na uwezo wa kufanya vitu vyote ambavyo Mungu anataka tuvifanye. Sherehe ya endowment inaongeza kuelewa kwetu kwa upendo wa Baba wa Mbinguni kwa watoto Wake wote. Katika sherehe ya endowment, mpango kwa furaha wetu unatutambulisha, ikijumuisha uumbaji wa dunia, mwanguko wa Adamu na Hawa na jukumu kuu wa Yesu Kristo maishani mwetu. Endowment inajaa na sura kama katika kila sherehe za hekalu. Kila mmoja amevaa nguo nyeupe za hekalu zinazomaanisha usafi na usawa mbele Mungu. Ibada rahisi zinazohusiana na mafundisho ya Yesu Kristo ni sehemu sherehe ya endowment. Katika sherehe ya endowment, wahudhuriaji wa amani kutoka chumba hadi chumba, itayoashiria maendeleo yote katika mpango wa Mungu. Katika sherehe ya endowment, tunaalikiwa kufanya ahadi za dhati na Bwana zinazoitwa maagano. Maagano haya yanajumuisha kutii amri za Mungu, kuishi injili ya Yesu Kristo, kuwa msafi wa maadili na kujitoka muda na vipaji vyeo katika huduma wa Bwana. Kama malipo, Mungu anaahidi baraka za ajabu katika maisha ya na fursa ya kurudi kuishi naye baada ya maisha haya. Mwisho mwa sherehe, wahudhuriaji wanaingia katika chumba selestia kinachoashiria uzuri na amani mbinguni na uwepo wa Mungu. Ni nafasi ya kutafakari, kupata matumaini na kutafuta mwelekezo ya kimungu. Endowment inathibitisha kwamba watu wote ni watoto wa Mungu mwenye upendo na anataka tufurahi sana hadi milele.